Karibuni kwa nyumba ya maendeleo ya wanawake. Imeandikwa Mayo. Mayo inamaanisha maendeleo ya wanawake organisation. Hiyo ndio maana yake Mayo. Karibuni sana kwa nyumba yetu. Nataka kuonyesha hii nyumba ni nani anashikilia. Sisi kama kaunti ya Mandera tuko wamama 10 na wanataka wote wakuje kusimame hapa. Dada yetu tu Duba tu ndio hayuko na sisi, ala rahma, Mwenyezi Mungu akamweke pali pema peponi. Na wengine nataka wasimame na mimi hapa, ndio His Excellency the Governor, na wengine waone nyinyi tafadhali sana. Tu ni watu 10, the 6 office bearers, alafu inafuatwa na watu wanne tunawaita delegates. So nataka kufanya introduction. Gedia is the treasurer, vice treasurer ni Mama Habiba, Bishara is the delegate, Mama Saadia is the vice secretary, secretary kuwa Duba Allah ya Rahma, Mama Rahma is also a delegate, Mama KB is also a secretary, delegate, Mama Amina is also a delegate, Mama County Arfon Dahir ndio delegate ingine, Mama Safia is also another secretary. Sisi hawa ndio watu wa 10 ndio tunashikilia hii nyumba, lakini baada ya hapa itakuwa na trustees ambayo itakuwa watu 6 na 1 chair inshallah, kwa sababu without that hatuwezi pata title deed. Wamama asanteni sana, mukae sasa. There is a man, Mzee Mukhtar kali la so istagwa kuduaina yai. Your Excellency, yule huyu ndo amesimama na sisi. Kuna mzee mwingine anaitwa Mzee Mahmud Gedi, sijui kama ako hapa na mimi. Wale wazee Mzee Mahmud Gedi na Mzee Mukhtar, ye huyu yeye ndo ametujengea hii nyumba. Wale wazee wako kwa hii nyumba, wallahi walitunza hii nyumba, utadhania ni nyumba yao. Every other time ukikuta ni wao ndo wanapanda miti. Every other time ukikuta yeye ndo anafagia. Yaani utaona amekuwa ni mfanyakazi wetu, lakini ndugu amesimama na sisi wakati tulimhitaji. Asante sana baba. Thank you very much. The history of the house mushaelezwa. Hii nyumba sio sisi peke yetu tulijenga. County Government of Mandera walijenga na sisi. Ndugu yetu the first governor, super senator, alitupatia pesa na tukajenga. Ile ingine, ile pesa ilibaki kutoka super senator na ile rent tuliokota pamoja na mkono yake ndio tulijenga hii ingine gorofa sasa. Hivi ndio tulijenga hiyo nyumba.